Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo juu ya huu mgongo wa ardhi, insha Allah taala bado naendelea kupeana darsa mbalimbali, dua mbalimbali, uradi mbalimbali ambazo naamini inaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine katika kupambana na changamoto unazozipitia, kuondosha changamoto unazozipitia na kukusaidia insha Allah taala kuregeza baadhi ya mambo yako yaliyokuwa mazito na magumu. Leo ndugu yangu, leo nataka nikupe njia moja ina maajabu makubwa sana, hasa kama ndugu yangu una shida ya riski. Yaani matatizo yako ni riski, riski yako shida, riski yako tabu. Insha Allah taala. Unaweza ukajiuliza kwa nini ustazi unapenda hizi njia riski na nini? Hapana, tunasema hivi kwa sababu ndugu zangu, kuomba ni idhlali mbaya sana. Yaani kuomba ni udhalili sana. Kuna watu wanaomba ila wafanyaje, hawana namna. Na kuna watu kuomba hawawezi, maskini wanakufa na shida zao, wanakufa na matatizo yao. Kuomba maskini hawezi. Na kuna watu kila siku akiamka asubuhi anapiga mahesabu, leo nimuombe nani leo? Leo niingie kwa nani leo? Yaani anaumiza kichwa chake aombe wapi? Si kama anapenda. Kuna wakati mwingine ndio njia zote zimefunga sasa, hamna namna, atafanyaje? Hali ngumu. Akiangalia vitoto pale vinamtazama, akaangalia kuwa na madeni, kodi si imeisha ya nyumba, umeme unaisha, atakiwa alipe maji na vitu vingine kadha wa kadha. Mara kuna mtoto anaumwa, senti 5 nyekundu mtu hana. Sasa lazima tusaidiane ndugu zangu. Nyinyi mnaweza kuwa mmefocus katika baadhi ya mambo, lakini kuna njia huku sisi tumewekewa ni nyepesi tu, ukizipita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukazifanya kwa imani na ikhlas, mambo yanakuwa murua kabisa insha Allahu Taala. Kwa ndugu yangu ambaye una mtihani wa riski, riski yako shida, mashakil makubwa katika riski, leo naomba nitegee sikio la moyo kabla sikio la kichwa. Na mimi nakuapia ndugu yangu, billahi alaiki, kama umekutana na hii video, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumalizia shida yako biidhnillahi alkarim. Kwa sababu si wote wanakutana na vitu hivi na wakavifanyia kazi. Yaweza ukakutana na kitu hichi na usikifanyie kazi, lakini Mungu akikupa taufiki, umekutana na kitu hichi na ukakifanyia kazi. Mimi wala tusizungumze maneno mengi, lakini ninaamini kuna siku utakaa peke yako, alafu machozi ya furaha yatakuwa na kuanguka, kwamba utakuwa hauamini hichi unachokiona katika maisha yako kinachotendeka ni kweli ama ni miujiza ama uko ndotoni. Na sisi tunapowapa njia hizi, kwa maana tayari hata sisi tumeshawahi kuzitumia na Allah akatusaidia. Ndio maana tunaona hata hebu tuwape na ndugu zetu. Tunajua ndugu zetu wapo, wana shida, wana dhiki. Unachokipitia wewe ndugu yangu Muislamu unanitazama na ndugu yangu muumini, hata sisi wenyewe wakati mwingine tumewahi kupitia shida kama hizo. Hatuna utajiri mkubwa kusema baba tuna mapesa mengi na kupindukia, hapana. Sawa? Lakini basi utoke katika hata ile hali ya kusema basi tena hapa hata riski ya kula jamani. Basi hata mtoto kaumwa 50,000 60,000 ya kumpeleka hospitali nao pia mtihani. Tusifike hatua hiyo, ni hatua mbaya sana, kwa sababu umaskini ni kitu kibaya. Umaskini inakaribia kumpeleka mtu katika ukafiri, wal iyadhu billah. Mungu atukinge. Ingawaje wengine watajenga maswali, mbona mtume alikuwa maskini, mbona alikuwa kadha? Si nyakati zote. Si nyakati zote kwamba mtume alikuwa hana kabisa, si nyakati zote. Sawa? Na hakuna ubaya wala hakuna dhambi kumwomba Mwenyezi Mungu akupe upesi wa maisha. Ndio maana tunasema Rabbana atina fid dunya hasana, si ndio eh? Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Duniani tupewe wema na akhira Mungu atupe wema, atukinge na adhabu ya moto. Ndio tunaomba kila siku hii. Lakini ule umaskini kila siku, udhalili maskini, unajibidisha katika kazi lakini mtihani, kazi unafanya zinaharibika. Unajitahidi kamshahara kenyewe unapewa maskini hakatoshelezi, unafanya makazi makubwa kamshahara kenyewe kadogo, ukikapanga hakapangiki. Alafu nikwambie ndugu yangu, we umemwamini Mungu. Hiyo imani yako ya kumwamini Mungu inatakiwa ikupe manufaa hapa duniani na kesho akhera. Mungu wetu sisi ndo kajinadi, Allah si ndo kajinadi. Yeye ni bingwa wa mabingwa, afilisiki, ghaniyun, lile tajiri ambalo yani hapungukiwi na chochote Mwenyezi Mungu. Na ndio uhalisia na ukweli, Allah ni tajiri asiyepungukiwa na chochote. Sasa inakuwaje ndugu yangu, wewe umemwamini Mungu, sawa, unamwabudu Mwenyezi Mungu, Unatia amri zake anazozitaka, unaacha makatazo yake aliyokataza, alafu wewe uendelee kupata shida. Kwa sababu gani uendelee kupata shida? Sawa, ye anasema katika hadithi al-Qudsi, fa in sallamta lil amra fima uridu, wewe ukijisalimisha kwangu mimi katika yale mimi Mungu ninayotaka, kafaitu kama turidu, mimi nitakufungulia milango ya heri yote unayoyataka, kila unachokitaka cha heri mimi nitakupa. Sasa kwa nini ufeli? Kwa nini ufeli? Ulie njaa kila siku, mitihani, matatizo, shida, dhiki, kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Na Allah yupo na ni qadir ala kulli shay'in. Ni anaweza kila kitu, hakuna inayomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kamata njia hii ndugu yangu, nakupa hii mujarabu ndugu yangu. Nakumbuka njia hii nilishampa mmoja katika ndugu zangu, yuko huko nje ya nchi, katika nchi za Kiarabu huko. Alishangaa, aliona matatizo makubwa kwa sababu alishazunguka kwa mashehe wengi. Kaenda kwa mashehe wa kila aina, wamemfanyia dua watu mbalimbali, lakini bado mambo yalikuwa magumu. Kaona video zangu, kapendezwa na maneno yangu, kaamua kunitafuta. Nikamwambia ndugu yangu, wao watu na wasema, naamini yaweza kuwa wao ni wacha Mungu kuliko ni mimi. Ila mimi nitakuelekeza kitu hicho kimoja. Mimi sina dua nyingine ya kukufanyia, ila mimi nakuelekeza. Nikampa huu utaratibu. Billahi alayki ndugu yangu mpenzi unanitazama, within a 2 weeks, ndani ya wiki mbili Mungu alimtendea maajabu ambayo mpaka kesho kutwa alipiga na video call analia, haamini. Ambia Sheikh, naambia huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uliweka imani yako kwa watu, hukuweka imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Lakini mimi nimekuelekeza kwa Mwenyezi Mungu ili uweke imani yake kule. Unajua sometimes nyinyi mnapokuja sisi kutuomba dua, mnaweka imani moja kwa moja kwetu sisi. Sasa hiyo ni makosa. Wewe weka imani kwa Mungu, alafu kupitia sisi huenda Mungu akakufanyia wepesi wa mambo. Kwa sababu sisi ni binadamu, kuna muda tunapatia, kuna muda tunakosea, tuna madhambi yetu wenyewe tuko nayo. Sasa kuna muda mwingine jaribu na wewe mwenyewe kupambana. Insha Allah kwa haraka kabisa nikupe hii njia insha Allah Taala ambayo naamini itakusaidia. Kama nilivyowapa watu wengine ikawasaidia, na wewe ndugu yangu usikate tamaa, itakusaidia. Baada ya swala alfajiri, mwanamume hakikisha unaswali jamaa msikitini. Nyinyi wanawake kina mama mnasali nyumbani. Tulia katika msala wako pale, usiondoke. Ukimaliza ile kusali, fanya ile uradi zote alizozileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile uradi alizozielekeza Mtume, sio Allahumma anta salamu minka salam, ile subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, zile malizana nazo kama ilivyokuwa kawaida. Sasa ukishamaliza pale ndugu yangu katika kitako chako, Muislamu mwanamume, usitoke msikitini, hakikisha umeswali swala ya jamaa. Kama utaikosa swala ya jamaa basi iwe kwa dharura ya kisheria. So umeamka tu naona uvivu kwenda msikitini alafu ukakosa swala ya jamaa, sali sala ya jamaa. Ukishamaliza pale usitoke. Kwa sababu Mtume anasema Allahumma arham ummati fi bukuriha. Ule ndio wakati rehma za Allah zinateremka, rehma za Allah zinamiminika baada ya swala subuhi. Nyinyi wengi hamjui. Sasa ukishamaliza pale kusali salatu subhi, lete dhikri hii inayosema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ifanye mara 5111. Yani sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa mara 5111. Katika hiyo siku nzima ukishamaliza hapo, baada ya kumaliza la ilaha illa Allah, unaweza ukatoka kwenda katika mambo yako, mishughuliko yako. Lakini hakikisha katika hiyo siku usikose kumsalia Mtume walau mara 1575. Yaani hiyo siku nzima, hata kama utakuwa unamsalia nusu nusu, sawa, lakini hakikisha katika hiyo siku umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1575. Kwa pale baada ya swala asubuhi ukimaliza unapiga hiyo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 5111. Sasa hiyo ukishamaliza pale, ukishamaliza ile mara 5111 unatoka kwenda kuendelea na shughuli zako, lakini nia yako ndani ya moyo ni Mungu akufanyie wepesi wa riziki. Alafu unahakikisha siku hiyo unamsalia Mtume katika idadi isipungua mara 1575. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, naamini biidhnillahi alkarim haikatiki wiki. Kama unafanya biashara ilikuwa ngumu, maskini, hauuzi, mambo hayaendi, utashangaa biashara Allah, yani ile njia wewe ya kupatia riziki utaona Mungu anavyoifanya. Ataifungua, itakuwa njia bora, itakuwa njia, yani utaona Mungu atakavyokuletea riziki. Na nakuhakikishia biidhnillahi alkarim hautakaa ulie njaa, hata kama utakuwa hauna kikubwa, lakini huwezi kufikia hatua mpaka unaomba 2000 ya kula unaomba, au unakaa na watoto mnalia, hata cha kukila hamkijui. Hiyo hali nakukatalia biidhnillahi alkarim. Ukifanya kwa imani hautofikia hali hiyo.
Kumbuka, baada ya swala subuhi swali kwa jamaa. Mwanadada tulia nyumbani kwako, baada ya msala lete uradi huo la ilaha illa Allah mara 5111, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.